Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Nyingine kidogo na smile. Lakini nita practice. Mara nyingi nikiwa naandaa show na gig na nini, always lazima ni practice na nini ili niweze kuweka sauti yangu vizuri. Lakini leo nimekuwa very excited kuwaona nyinyi, familia yangu, ndugu zangu. This is for everybody. Crown hapa ni nyumbani jamani, karibuni sana. Nishasema nitawahudumiaje. If you want to find solution, come here. Umenielewa? Tuna majibu ya maswali yenu. Sasa mngetaka kumsikia nani akiimba tena? Mario. Mario? Acha nimweke Mario, subiri kwanza. Subiri kwanza Mario. Omari Nyembo. Njoo OMMY DIMPOZ. Mpigieni makofi. Anakuja kama Koffi Olomide. OMMY DIMPOZ. Karibu sana. Na tuna nyimbo gani ya kuimba? Ile nyimbo kumbuka.
Relax basi kwanza. Subiri watu wachukue picha. Kwanza nilikuwa nishaanza kukumind. Maana unaongea sana, mwisho wake anaweza kuimba mzee kashaondoka. Maana nakumbuka tulivyokuwa Kizimkazi kwenye shughuli ile Kizimkazi Festival. Nikawa nasoma ile ratiba. Nikaambia meneja yangu, bwana meneja, ninavyojua mimi tabia za viongozi protocol, mama ataondoka. Kachekeche kabisa kwa majei kule.
Tuimbe mapema.
Tuimbe mapema. Sasa kuna wale wasanii bwana anaona kuimba mwisho ndo star. Basi ilifika time Jux, bora na enjoy mama yule. Akaenjoy na mapataki ba. Kwa hiyo mimi najuaga ya mambo, nilikuwa naambia Aidan. Aidan kwanza mmeni surprise. Ilitakiwa mniambie mwezi mmoja kabla niongee na fundi wangu.
Lakini umependeza, umetisha.
Sasa umeona leo nimejivalia valia.
No, umetisha sana. Umependeza sana. Umekuja kipekee yako. Wewe kwani unaharibuki basi? Basi unavaa siku zote tu. Eh?
Baba bwana, mimi kiukweli mpaka unaniona niko hapa, naweza kusema ni kwa sababu ya ukiachana na Mwenyezi Mungu, lakini Alikiba amechangia sana kwa asilimia kubwa, kwa asilimia 100 ni mtu kabisa. Kwa sababu nyimbo yangu iliyonifungulia dunia ni Nainai ambayo nilifanya na Alikiba. Na Alikiba nilifanya naye wimbo wakati ndo ametoka kuimba na R. Kelly, hivi unaelewa? Yaani ametoka tu kuimba na R. Kelly, katoka tu Marekani nge. Na mimi nikapiga simu kwa mganga wangu Kigoma. Akaniambia imeisha hiyo. Na ndio maana mimi yule mganga hadi leo namtumia M-Pesa. Nimempangia 900,000 lakini namtumia kila siku 30,000. Kwa hiyo wewe hata ukimpa milioni ukapotea, na kuna kijana yeye hela anatuma kila siku.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, au pesa unatumaga zote hizi.
Lakini kiukweli kabisa napenda nikushukuru kakaangu, nikupe maua yako. Na sema sasa hivi ninavyokujua Mkigoma wewe utakuwa tu atupumui, yani kitu kidogo. Unajua nina redio mimi. Redio anayo Majei yule na alikuwa fundi cherehani. Wewe usitutishe sana. Ushaelewa?
Sasa mimi nakutishia nini? Kila wakati nawaambia ni hapa ni nyumbani.
Maki ushaanza tena, unajua sisi wafanya biashara yani ushajiona kusaga. Mimi mwenyewe mkurugenzi GSM pale. Kwa tusitishane. Tukiongea tunaongea kama mkurugenzi, vipi? Umeonana na ule msanii AY? Kwa hiyo ndugu yangu mimi nampenda sana kakaangu. Sometime najua na wewe kwenye Mitandao huko unaona vurugu vurugu za hapa na pale, lakini ndo mziki wetu unavyotaka. Upinzani lazima uwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima kidogo uchangamke.